Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Eti uno, nimesema tena uno. Uno, ninasema tena uno. Ebane, nina habari njema kwako wewe mpenzi wa mziki mzuri kutoka hapa barani Afrika na duniani kote. Leo hii tarehe 24 ya mwezi Oktoba mwaka 2019, msanii wa muziki wa Bongo Flava kutoka Konde Music Worldwide, namzungumzia Harmonize Monenga Amo Mapenzi Makonde halisi kutoka huko mkoani Mtwara, Tandahimba Mahuta huko ndani ndani, ameachia ngoma yake ya kwanza tangu agane rasmi na uongozi wa WCB Wasafi, lebo yake ya zamani inayomilikiwa na nguli wa muziki wa Bongo Flava. Hapa namuongelea Diamond Platnumz. Baada ya kolabo kadha wa kadha kama Inabana ambayo ilishirikishwa na mtu mzima Eddy Kenzo pamoja na kolabo nyingine kadha wa kadha, leo hii tarehe 24 mwezi Oktoba mwaka 2019 ameachia balaa lake rasmi. Ngoma inaitwa Uno, as I told you. Producer ngoma hii ni Bonga kutoka Beta Sound. Hongera sana Bonga, pamoja na mnyama mkali muindaji Hunter anaitwaga hivyo, mimi namuitaga muindaji huyu jamaa waga anaua kweli kweli. So imekuwa produced na maproducer wawili, kuna Bonga kutoka Beta Sound pamoja na mtu mzima Hunter. Bonge moja la ngoma, audio imekaa magoli kupita maelezo. Humo ndani anakuambia uno likiteguka huwezi kutembea, Masai rukaruka analinyenyekea chumbani kwenye shuka linanitetea, mzungu kaweuka limemkolea. Hilo lote ni uno, uno la Harmonize limemchanganya Sara. Unaambiwa basi kata taratibu usijepata ajali. Uno la Chibu linamkondesha Zari. Ha? Uno la Reisi halinaga mifupa, ukienda DRC kuna kina Fally Ipupa. Ebana, hongera sana Harmonize na cha kucomment. Ngoma ni kali kupita maelezo, mzigo ni mkali na naimani kwamba utakuwa ni more than hit. Ngoma ni kali kupita maelezo, na ngoma kama hizi as you know huwa naziita ngoma na nusu. Ukitazama kwa makini katika ngoma hiyo ya Uno utakuta lebo ya WCB Wasafi kwa chini. Ameondoka Wasafi, lakini lebo ya Wasafi iko kwa chini. Na nilishawahi kusema kwamba YouTube channel ya Harmonize iko chini ya uongozi wa Wasafi, na walimwambia kwamba kama anaitaka wampe, basi it's better atoe au alipe milioni 600. Nadhani nilishasema hilo. Kama wewe ni moja kati ya watu ambao unanifuatilia vizuri, nadhani ulishawahi kunisikia nikisema jambo hilo. Nitakujuza katika habari ijayo kwa kina imekuwaje kuwaje na kwa nini sasa Harmonize ameweza kuupload wakati YouTube channel iko chini ya uongozi wa Wasafi. Subscribe then bonyeza alama ya kengele. Muda si mrefu nikirudi on air nitakujuza swala hili, lakini sasa hivi tuiongelee ngoma ya Uno kutoka kwa Harmonize Monenga ama Mapenzi Makonde halisi kutoka huko mkoani Mtwara. Sasa unajua mimi naweza nikaiona ngoma ni kali, kumbe mashabiki wameona design fulani kama Hamo kazingua hivi. So naomba twende tukasome comments mbili tatu za mashabiki kuhusu hiyo ngoma ya Uno. Ninasema tena Uno. Tuanze na huyu anaitwa Saidi, anasema uno la Chibu Chibu limemkondesha Zari. Kama umesikia gonga like hapa. So naye pia ameusikia huo mstari. Huyu anaitwa Alhaji anasema kama umeikubali ngoma ya Uno gonga like hapa. Huyu anaitwa Hussein anasema ambaye ameelewa kama mimi I like, twende sawa. Huyu anaitwa Festo anasema uno la Chibu Chibu linamkondesha Zari. Kama umesikia hivyo gonga like hapa. Huyu anaitwa Lazaro anasema uno twende pamoja basi. Huyu anaitwa Ramadhani anasema logo ya Wasafi kama umeona gonga like hapa. So huyu pia naye ameiona logo ya WCB Wasafi. E bana, huyu anaitwa Dennis anasema sijawahi pata like jamani. Huyu anaitwa 500, not 500 kumradhi. Anajiita 5000 anasema kama unamwamini Harmonize anaweza sana, gonga like up. Huyu anaitwa William Lendawe anasema A E I O U uno. Nimesema tena uno. Huyu anaitwa Wea Kasimi anasema if you're Konde Gang fan give a like. Huyu anaitwa Green Breezy anasema linawaokoa makahaba like, akaweka emoji za kufumba mdomo kwamba uno linawaokoa makahaba, na ni kweli kwa sababu yale mauno yao kule kwenye sita kwa naniliu kidogo anakuaga sio mchezo, sio nchi. Huyu anaitwa Umari, anaitwa Omi Zuberi anasema wimbo wa taifa huu, piga kelele, gonga like kama unamkubali Konde Boy. Huyu anaitwa Bama Sultani anasema kama umesikia Boss Chibude gonga like hapa. Wa mwisho na nane huyu, nisome comments za mwisho mwisho. Tuje huyu anaitwa Innocent Joseph anasema huyu sio mtu mzuri, kama na wewe umeelewa ili goma, hebu dondosha like yako hapa. Huyu anaitwa Tinenenji anasema kama wewe ni Team Konde Gang gonga like twende sawa. Huyu anaitwa Enrique anasema akali sana but naona logo ya Wasafi hapo chini. Who has have seen this? Bana, mimi pia Enrique nimeiona hiyo logo ya WCB Wasafi. Makonde Finest anasema jeshi, akaweka emoji za kucheka pamoja na emoji za mtu kuonyesha kama amekubali hiyo ngoma. Huyu anaitwa Mohamed Salim anasema kama umesikia kama mimi uno la Chibu linamkondesha Zari, basi weka like hapo twende sawa. Huyu anaitwa nani huyu? Anaitwa Deginas anasema jeshi. Anaitwa Mohamed Abdi anasema jamani jamani jamani, mimi nampenda na pia kumsupport Harmonize mpaka mwisho. Nasema uno for everybody, everybody say yeah. Huyu anaitwa Andrew anasema new hit in town. Nani huyu? Hiyo ndio ilikuwa comment ya mwisho kwa siku ya leo. So design fani kama watu wengi wamekubali ngoma ya Uno kutoka kwa Makonde Halisi kutoka kwa mkoani Mtwara. Mheshimiwa mbunge, sisi tunamuitaga hivyo, mheshimiwa mbunge wa Tandahimba Mahuta huko mkoani Mtwara, mtarajiwa, sio mbunge, ni mbunge mtarajiwa. Endapo atagombea mwaka 2020 basi atakuwa mbunge wa kule Tandahimba Mahuta mkoani Mtwara, lakini I don't think kama atagombea, cause akigombea mziki wake ndio utaishia hapo hapo. Ebane, hayo yalikuwa ni baadhi ya maoni ya mashabiki. It's your time now cause nawe pia unaruhusiwa kutoa maoni yako. Umeionaje hiyo ngoma baada ya kuisikiliza? Je, ni kali au basi umezingua? Umeonaje Harmonize kumtaja Diamond Platnumz pamoja na Zari humo ndani, I mean ndani ya ngoma ya Uno? Umeonaje, ametisha au basi kazingua zingua? Pia as I told you before kwamba ukiangalia kwa makini kuna logo ya WCB Wasafi kwenye ile ngoma na hiyo logo ina maana yake. Nakumbuka niliwahi kutoa taarifa kwamba ile YouTube channel iko chini ya Wasafi, kuna baadhi ya watu walikuwa wanabishabisha, lakini na imani mtanielewa tu, mimi waga naeleweka mwishoni. Niliwahi kukupa taarifa ya Harmonize kuondoka Wasafi zamani sana kitambo. Kuna baadhi ya watu walikuwa wanabishabisha, lakini mimi fununu wanazipata kabla ya muda, so huenda hilo jambo likawa la kweli na tunaendelea kulinyapia nyapia. Lakini kitu ambacho kimenikutanisha mimi na wewe hapa ni ngoma ya Uno. As I told before, kuna habari nitakuja kuiweka hapa hapa kuhusiana na hiyo logo, kwa nini imeonekana hapo, vipi kuhusu Harmonize kudaiwa milioni 600, kwa nini imekuwa uploaded kwenye YouTube channel ya Harmonize, malipo yote yanaenda kwa upande wa WCB Wasafi, inabidi ujue hivyo. Ebane, niachie maoni yako, it's your time now. Uno likiteguka huwezi kutembea, Masai rukaruka analinyenyekea, chumbani kwenye shuka linanitetea, mzungu kaweuka limemkolea. Kama unayajua mauno vizuri, basi watoto wa kike hawawezi wakakusumbua kabisa, na kama unajua mauno vizuri haya, watoto wa kiume, I mean wavulana hawa viensamboi haviwezi kukuzingua. Hata kama wewe ni mdada una sura kama ya Middle Simba hapa, haviwezi vikakuzingua kabisa. Ebane, basi kata taratibu usijepata ajali. Uno la Chibu linamkondesha Zari, uno la Reisi alinaga mifupa. Ukienda DRC kuna kina Fally Ipupa. How about Kenya, Uganda? Ukienda unakutana na mauno ya nani? Ebane, langu jina ni Middle Simba MIDDL 3DD3 Simba Young au je kabisa nisiozee. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za mitandao ya kijamii au sio mazee? Tukianza na Instagram, I mean IG, Facebook na Twitter pia. Natumia jina moja tunalo Middle Simba, ukinifollow kule utakometisha kinoma noma. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye till the next time. Uno. Ninasema tena uno.
Maybe together we're gonna scare the fear itself. Or maybe the thunder won't even let us reach tomorrow. Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night away. Now we are one, and like you,
Konki fire, konki liquid, liquid itabaki kuwa juu, itabaki kileleni. Ah, mama, ah, nakufa leo, hatari fire. Middle simba, middle simba, sio kwa ubuyu huu, hatari fire. Middle simba itabaki kileleni, itabaki kuwa juu, hatari, konki fire.
Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.